Waimbaji wote Bwana awabariki. Kitabu hiki baadhi walikuwa wanauliza kinaitwaje? Ukienda kwa injilisti pale utakikuta kimeandikwa Jipatie Amani Moyoni, na ni bei rahisi kweli kweli. Yaani sijui kama itakuwa pesa nyingi sana Mama Bwato, elfu ngapi? Hata tano haifiki. Mimi nilikuwa nimeenda kwenye tano huko sita saba, 4,000 tu. Haya, utapata kopi yake pale. Lakini wale marafiki zetu wao tutawapatia leo vitabu hivi bure. Kama umefika hapa wewe ni rafiki yetu kutokea madhehebu mengine, kutoka Pentecost, Lutheran, Roman Catholic, Islam, nyosha mkono wako na hujapata zawadi ya hiki kitabu, nyosha mkono, tutakupatia zawadi popote ulipo. Nyosha mkono wako. Asante. Naona wale kule wazee, tusaidiane. Tayari watu wako pale, kule ndio wako wengi. Upande huu kuna watu kadhaa wako hapo. Asante. Ila ukiona sura ni ya wale wengine, waelekeze kwa wainjilisti wa vitabu pale. Maana kuna wako upande huu, naona upande huu wengi. Nadhani kama tungeongezeka ili tuwe wengi wengi ambao tunasambaza. Hata shemasi mmoja unaweza kusaidia mzee wa kanisa, sio wao pekee yao. Upande huu pia kuna watu wako upande huu, mkono wangu wa kulia, ili tuweze kusaidiana. Na kule pia wako watu wananyosha mikono kule kwenye mahema yaliyoko kule. Mungu awabariki sana. Asante. Asante sana kwa kusaidia hilo ili tupunguze. Asante, Bwana awabariki sana. Nataka nijiridhishe kabisa kwamba wote wamepokea ili tuanze ibada. Asante, naomba tusimame. Anipenda ni kweli, Mungu anena hili, sisi wake watoto, kutulinda si nzito. Yesu Mwokozi ananipenda kweli, upenda Mungu amesema. Tunakushukuru Mungu wetu kwa jinsi ambavyo unatupenda, unatujali. Wakati fulani katika maisha yetu tulipigwa na dunia, tukadhani ya kwamba upendo wako umeondoka kwetu, lakini kupitia maneno yako kwenye wimbo huu machache tunajikumbusha Yesu Mwokozi ananipenda. Sio kwa sababu ninaona au nahisi, ni kwa sababu Mungu amesema. Ninakushukuru sana, maana neno lako leo linakwenda kugusa mtu, linakwenda kumbadilisha maisha. Tukutazame wewe ili tukabadilike. Kwa jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini, amen. Unaweza ukaandika. Tunaendelea katika mtiririko wetu wa zile hatua za kutolewa utumwani, utumwa wa dhambi, utumwa wa mambo mengine ambayo yanaharibu maisha yetu. Na leo tunatazama nguvu ya agano katika kuvunja laana. Nimesemaje? Ndio. Ellen White ameandika vitabu vingi, vingi sana, ni vingi. Lakini na recommend hivi vichache kutokana na mada ambayo tunaendelea nazo za kumtazama Mwokozi, hivi ukavinunue. Hiki ni kimoja hapo nimesema. Kuna kingine kiko pale, sijajua kama wainjilisti wana hii copy, kimeandikwa Imani na Matendo. Mabwatwa, sijui kama kipo. Mna kopi yake pale kweli?
Imani na Matendo. Huenda ikawa mimi nisiwe nimetafsiri vizuri kichwa chake, lakini katika lugha ya mkoloni wamekita Faith and Works. Kipo eh? Kipo. Kwa hiyo kile kitabu ukinunue pia kitakusaidia sana, kinakuelekeza ni jinsi gani imani unaifanyia mazoezi, lakini unaingiza kwenye vitendo. Kwa sababu imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Kwa hiyo huwezi kuona matokeo yake ya imani. Lakini pia niongeze hili. Jana mliona tuliangalia katika Biblia kwenye kitabu cha Waebrania, kwa wale ambao walikuwepo, Biblia ikisema ya kwamba lile neno halikuwafaa. Nadhani ni sura ya 6 ya Waebrania kama sijakosea, sura ya 6 pale. Lile neno halikuwafaa wao kwa sababu halikuchanganywa na nini? Na imani. Ni sura ya 6 pale. Anapoeleza kwamba wale watu pia walihubiriwa neno lile na sisi tunahubiriwa neno hilo kama wao. Sasa tujifunze kupitia wao kwamba wao walikosa matokeo ya neno kwa sababu hawakulichanganya na imani. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa Biblia. Kukosa nini? Kwa Biblia wanayo, lakini maarifa ndiyo changamoto. Mara nyingi nikieleza hii napenda kutumia mifano ya jeshi. Unapochukua bunduki aina yoyote, iwe ni shotgun, iwe ni machine gun, iwe ni rifle, yoyote ile, ukaikabidhi katika mikono ya mwanajeshi, bunduki hiyo hiyo ukamkabidhi mgambo, ni bunduki hiyo lakini matumizi tofauti. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au wadadavue tena. Amesemaje? Yaani alivyoshika tu ile bunduki, jinsi anavyoishika, anavyopanga mikono yake, kidole kinaelekea wapi, unaweza ukamtazama tu ukasema huyu ana uzoefu wa kushika bunduki na huyu hana. Lakini kuna vitu vingi sana havijui kuhusu hiyo bunduki na matumizi yake. Lakini mwanajeshi wa jeshi la kujenga taifa, wa jeshi la wananchi, nitumie mfano huo wananchi zaidi, anajua matumizi ya bunduki kuliko wewe raia wa kawaida. Ndio sababu hata hili jeshi lingine, sina maana ya kwamba hawana thamani, kila mtu ana thamani yake, lakini huwa linaitwa jeshi la akiba. Ina maana kuna jeshi alafu kuna jeshi la nini? La akiba. Sikiliza vizuri hapa sasa. Ni kama jina la Yesu. Kuna klipu moja ya mchungaji Philbert Mwanga imekuwa ikisambaa, nadhani ni jana imesambaa, nzuri sana. Ukipata ile clip kaisikilize vizuri, huenda upate somo zima, itakusaidia kupata kitu. Imekatwa na mtu fulani hivi, inasambaa. Ina ujumbe mzuri sana kwamba kutumia jina la Yesu kama kulitamka peke yake haiwezi kusaidia kitu. Lakini kama una maarifa na imani katika hilo jina, utaona matokeo. Haleluya kabisa. Na tunachokazana hapa ni kujaza maarifa, maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mimi naamini kabisa neno la Mungu ni kweli, huwezi kunitoa hapo. Ahadi zake ni kweli, anatenda mpaka leo. Sisi ndio hatujajua maarifa ya namna ya kupenya na kuchukua faida ndani ya neno. Haleluya. Mnakumbuka yule bwana mmoja, walikuwa ni watoto wa Skewa kwenye kitabu cha Matendo. Walipoona miujiza inatendeka, nao wakatamani pia kwamba miujiza watende miujiza. Ndio sababu hata wakati mwingine wachungaji vijana anaweza akaja akamwambia mchungaji, natamani na mimi kuwa mchungaji. Huwa anawauliza, una wito au ukiona suti na tai unazitamani? Kwa sababu kuna gharama yake lazima uilipe. Hao wachungaji hapa ukikaa nao kila mmoja akakueleza maisha yake ya uchungaji, kuna story utazisikia mpaka unasema kama uchungaji uko hivi basi. Lakini ukiona wakiongea hapa mimbarani unaona kabisa wana nguvu, wana ujasiri, lakini hao wanatukanwa pia kwenye mabaraza. Baraza la kanisa amekaa hapo na kuna mtu anamtukana kabisa. Mimi niliwahi kuona mchungaji mmoja wakati na mimi naandaliwa, niliwekwa chini ya mchungaji mwingine. Sasa akawa ananifundisha namna ya kusimamia baraza la kanisa. Akaniambia njoo. Tukaenda pale kwenye baraza. Mjumbe mmoja tu akasimama. Akamwambia mchungaji, hivi unatumia akili au unatumia matope? Nikamtazama huku na mimi nina hema kweli kweli. Nina hema kwa sababu na mimi najua Mungu aliponitoa.
Nadhani utu wa kale ulikuwa umezimia, yule ulikuwa haujafa, kwa hiyo ni kama vile unataka kufufuliwa fulani hivi. Sasa nikasubiria nione mchungaji atafanya nini. Yule bwana akaongea, akamsema mchungaji, akamsema, akamaliza, akasema vizuri kabisa. Na ni kwa sababu tu mchungaji alionyesha misimamo ya kusimamia taratibu za kanisa kinyume na mapenzi ya yule bwana. Akamsema, sasa akasema ngoja leo nione vikitokea inakuwaje. Pastor akasema tu asante sana kwa maneno yako ndugu wajumbe, tuendelee na mada. Nikasema huyu naye. Sasa sikiliza hapa. Wana wa Skewa walipoona Paulo anatoa pepo na nini, wakasema hii staili ni nzuri, na sisi tutoe hivi hivi. Wakaenda wakakuta mtu mwenye pepo, wakasema utoke kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Yaani hiyo introduction tu inatosha kwamba huyu Yesu sio wa kwako, ila ni Yesu anayehubiriwa na nani? Majamaa yakamwambia Paulo tunamjua na Yesu, ila wewe ID yako tumeshai screen, sio? Sasa ninachotamani ni kwamba kila mtoto wa Mungu aliyeko hapa, jua ya kwamba wewe ni nani katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Sasa sikiliza kitabu cha Wagalatia, alafu baadaye nitakuja kwenye kitabu chetu hiki nitanukuu mafungu kadhaa, quotation kadhaa za Ellen White. Fungua kitabu cha Wagalatia sura ya 3. Jana mnakumbuka katika ile sura ya 6 kitabu cha Waebrania tuliona kwamba katika neno hilo Mungu alitaka kuwaonyesha zaidi sana warithio ile ahadi, jinsi mashauri yake yasivyoweza kubadilika. Nikakazia sana neno urithi ili ujue ya kwamba chochote unachopewa katika ufalme wa Mungu si kwamba ulikitendea kazi, ila umerithishwa. Haleluya. Ni urithi. Kwenye kitabu cha Patriarchs and Prophets ukurasa wa 277 paragrafu ya pili, anasema Ellen White, God's covenant with Abraham was a covenant confirmed by God himself, and his deliverance of Israelite from Egypt was because of his faithfulness to that covenant. Agano la Mungu na Abraham lilikuwa agano lililothibitishwa na Mungu mwenyewe, na ukombozi wa Israeli kutoka Misri ulikuwa kwa sababu ya uaminifu wake kwa agano hilo. Natamani tukiona Mungu ametuvusha kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, tusijaribiwe kuona jitihada zetu, ila tuone Mungu akitimiza agano lake kwetu. Haleluya. Nguvu ya agano. Ellen White anasema hivi, kama Israeli angehukumiwa kwa kuangaliwa matendo yake akiwa Misri, Mungu asingelimtoa. Mchungaji, hatuja kuelewa. Natoa mfano wa haraka haraka tu hapa. Mwanzo sura ya pili, wewe andika tu utasoma. Sasa hivi hatusome, tunaelezana. Mwanzo sura ya pili fungu lile la kwanza na fungu la pili, anaelezea kwamba basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu akapumzika. Si ndio hivyo eh? Naongea na watu na binadamu. Kwa hiyo unaona kwamba Sabato inatolewa baada ya mwanadamu kuumbwa. Lakini angalia, wanapokuwa Misri hawakupumzika Sabato. Nenda ukaangalia vizuri maandiko yako. Hawakupumzika Sabato wakiwa Misri. Kwa nini? Bosi wao hajui chochote kuhusu hiyo amri. Tena anasema kwanza waongezewe kazi, wafanye kazi zaidi. Ni wavivu, ndio maana wanapiga story. Wafanye wawe busy zaidi. Mungu hakuwahukumu kwa kuvunja kwao Sabato. Mungu alihukumu kwa sababu ya agano. Mtazame jirani yako, mwambie umeelewa au arudie tena. Amesemaje? Nirudie tena. Tuchukulie kwamba wanatolewa Misri kwa sababu wametenda haki, wametii amri za Mungu. Na kuambia hivi, ukitaka uipeleke Sabato kwenye amri 10 za Mungu unakosea. Kule imeingia tu, lakini ilikuwepo tangu Mwanzo sura ya ngapi?
Ya pili. Kwa hiyo kama ni kuhukumiwa, wanapaswa kuhukumiwa kwa kuvunja Sabato, maana wako Misri, wamevunja Sabato, wanaishi maisha ambayo wanaishi tu. Watoto wamezaliwa wengine hata amri 10 hawazijui. Kama wangelikuwa wanazijua amri 10, Musa asingelipewa tena katika mbao. Haleluya. Anapewa katika mbao, maana jamaa hawajui chochote. Nini kiliwabeba? Sio matendo yao mazuri, ni nguvu ya agano. Mungu atusaidie sana. Ndio maana Ellen White anasema hivi, kilichomfanya Mungu awatoe ni agano. Ngoja niende zaidi ya hapo na Mungu akusaidie uweze kuelewa. Kuna watu mko hapa, baraka unazozipata kule kazini, jinsi unavyopendelewa, hukufanya chochote ili upendelewe, ila ulibahatika kuzaliwa katika familia ambayo bibi, babu walikuwa ni wakarimu kwa jamii. Walikufa kabla hawajapokea matunda ya matendo yao mema. Umekuja kuvuna usichopanda. Mungu atusaidie sana. Ndio maana kama una bahati hao wazee bado wako hai, kuna bibi yako, kuna nani, watembelee, mpelekee vitenge. Babu yupo, nenda tu, hujui unabeba kitu gani. Siku moja nafundisha, mtu mmoja akanifuata akaniambia, mchungaji, kwa hiyo una maana ya kwamba hata kama wamekufa wanaendelea kujibiwa? Ndio, wamekufa lakini matendo yao yapo. Haleluya. Ajapokufa angali akinena, bado anaendelea kunena. Kwani nyie hamjui kwamba kitabu cha Ibrania kinaeleza juu ya zaka na matokeo yake, ya kwamba Lawi anayepokea sehemu ya 10 na yeye pia anatoa sehemu ya ngapi? Ya 10. Tena anasema hunenwa ya kwamba naye alitoa pale Ibrahim alipokutana na Melkizedeki. Anasema Lawi naye alitoa, maana alikuwa katika viuno vya Ibrahim baba yake. Zaka unayoitoa leo inabariki mpaka kitukuu. Msione kwa nini shetani hapendi matoleo. Yaani ukisikia tu mtu anakuwa mkarimu katika kutoa, lazima shetani akate hiyo tabia yako ya kupenda kutoa. Lazima ikate. Kwa nini anaikata? Anaikata kwa sababu anajua inamdhuru hadi vitukuu. Wakati nachunga kitunda hapo, bwana mmoja alitoa nadhiri kwa Mungu ya kwamba atatoa dume la ng'ombe. Mungu akamtendea. Sasa saa ya kutoa ile dume sasa ikafika. Sasa akaanza kuongea kwa mke wake pale. Akamwambia kuna ili dume hapo nilifanya nadhiri na Mungu na Mungu amenitendea kitu kikubwa kuliko hili. Kwa hiyo viongozi wa kanisa waje walichukue. Shemasi mkuu akaniambia, akasema bwana kuna mtu ana nadhiri yake, twende. Kwenye kuongea kuongea, mkewe akamsimulia baba mzazi. Baba mzazi alikuwa hajampokea Yesu bado. Ni mzee mmoja wa Kikuria yuko pale nyumbani. Ukimtazama tu unajua mzee ni tough. Ni umri tu, lakini ukimtazama unajua yeye. Bas akamsimulia baadaye akasema, hebu huyu mume wako ndo anasema anapeleka ili dume lote kanisani. Anasema ndio. Anampa nani? Akasema ngoja aje mwenyewe hapa msimulie. Akaja akamwambia unapeleka hilo dume kanisani. Ningekuwa naweza Kikuria ndio inakuwa na nguvu zaidi, maana kuna maneno misamiati mizito iko hapa. Akamwambia ndio. Akamuuliza umesema unampelekea nani? Anasema nampelekea Mungu. Akamuuliza Mungu ulimuona? Wewe unawapelekea wenzako. Yule jamaa akabaki na msimamo wake vile vile, lakini baba akasimama kama baba, amegoma kabisa. Siku ya kwenda kuchukua nisiambiwe kwamba kuna mgogoro. Mimi nikaenda pale na shemasi, tukamsalimia mzee. Si mzee aliambiwa kwamba kuna wachungaji wanakuja. Mzee tukamsalimia, ananitazama, maana akashatambulishwa huyu ndio mchungaji. Anaangalia, unamwona kabisa mzee hayuko sawa. Sasa kuna nini? Nadhani waliona wangeniambia huenda nisingeenda, na ukweli nisingeenda. Sasa baadaye jamaa anakuja anambia, baba, huyu ndiye mchungaji wetu, amekuja na shemasi wetu. Shemasi ni Mkuria. Kwa hiyo wakakitwanga kwanza kidogo pale, wakatwanga wakatwanga, maelezo yakaendelea. Baadaye ndio shemasi ananishtua. Anambia, pastor, nikwambie kitu mzee amegoma. Nikamwambia, kwani huyu ng'ombe ni wa nani? Akasema ni wa huyu, lakini baba ana mamlaka.
Amesema hii habari hapana, na anamwambia kabisa, kwa hiyo ndio mmekuja kuchukua ng'ombe, mnamdanganya mwenzenu, mnampelekea nani? Mungu. Kwa hiyo tunavutana hapo kidogo. Huyu mwenye ng'ombe sasa ndo akasimama akasema, ninaomba sasa mtoe ombi niwakabidhi, niondoe nadhiri hii. Haleluya. Tukaomba tukaondoka, lakini yule baba yule mzee kabisa, ukimtazama kabisa hajafurahia kabisa. Baadaye naongea na huyu bwana nikamuuliza, mzee amekataa, nini kimekusukuma pamoja na vitisho vyote vya laana? Maana mpaka mzee alitoa laana, ametoa laana kabisa, hunisikilizi, tutaona. Kwa nini nimeleta hiki kisa leo asubuhi? Asubuhi ya leo amekuja kunisalimia. Haleluya. Lakini amekuja yuko na binti zake wawili ambao baba alitamka nikiwa nasikia. Alisema, kwa kuwa hujanisikiliza, hawa ambao unasema watasoma hawatasoma na hawakanyagi chuo kikuu. Tumekutana hapo, binti mkubwa anaenda India kusoma udaktari. Usicheze na nguvu ya agano la Yesu Kristo. Inapokuja hoja ya ibada kwa Mungu, mtu yeyote asikutoe kwenye ibada. Awe ni bosi wako, awe ni nani. Tumia hekima na ustaarabu wote kabisa. Na kuambia tendo la ibada unalofanya leo lina matokeo mpaka kwa vitukuu vyako. Pastor, bado sijakuelewa. Biblia iko wazi. Laana ni kizazi cha kwanza. Twende, mbona mnaruka jamani? Kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Chao wanichukiao. Ikatokea kwenye vizazi hivi hapo katikati kuna mmoja anajua makosa, akasema mimi siendi katika hii njia. Amejitoa kwenye ile laana, anaanzisha kizazi chake. Haleluya. Inaenda mpaka cha nne, lakini kwa ambao wataendeleza haya mambo. Njoo uone kuhusu baraka. Nami na warehemu wangapi? Haleluya. Umeona baraka na laana tofauti kabisa. Anasema kwenye laana itaenda cha kwanza, cha pili, cha tatu. Lakini atakayefungua baraka kwenye familia, nami ninawarehemu. Neno rehemu ni neno huruma. Kuhurumia, sema nitahurumia wa kwako maelfu elfu watakaonipenda na kuzishika amri zangu. Mungu atusaidie sana. Angalia sawa Galatia anavyoeleza kwa kina jambo hili. Anasema hivi, sura ya 3 fungu la 13. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Haya, twende haraka kidogo. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Ukisoma Torati, kuna wakati mwingine Biblia inapotumia neno Torati inaweza ikawa na maana ya amri 10 za Mungu. Kuna wakati pia inaposema neno Torati inamaanisha sheria za amri zilizokuwa nje ya sanduku la agano. Kwa hiyo neno Torati kuna wakati inatumika likiwa lina maana zaidi ya moja. Kwa hiyo ni kazi yako wewe kukaa chini na kuangalia muktadha ili ujue kwamba ina maana gani. Sasa wangapi waliwahi kusikia nikifundisha kitu kinaitwa sheria za asili, natural laws? Nyosha tu mkono nione wachache ambao wamewahi kusikia nikisema sema hicho kitu. Asante sana. Basi tumuombe Mungu atusaidie tuweze kuandaa na kitabu cha hiyo kitu. Ellen White pia amezitaja vizuri sana. Kuna sheria amezitaja kama tatu, kuna sheria za asili, kuna sheria amri za Mungu, alafu kuna sheria za afya. Katika upande wa sheria za asili ni kwamba sheria za asili hazijui dini, hazijui dhehebu. Zenyewe ukizitii zinajibu. Ndio maana kuna watu hawaendi kanisani, lakini utaona kwamba wana baraka kwenye uchumi wao, maana walitii sheria za asili. Na moja ni kwamba anayekuwa mkarimu aendelee kubarikiwa. Hiyo ni sheria ya asili. Haleluya. Sheria ya asili inasema tendo jema lolote ambalo ulimtendea mtu inakubidi ulipwe likiwa limejaa na kushindiliwa. Hiyo ni sheria ya asili. Twende vizuri sasa. Kupitia Adamu sisi wote tulikosea. Yaani kama Adamu angelikosea kabla hatujazaliwa, Tungekuwa na nafuu kubwa sana, maana kila mmoja angeamua mwenyewe, lakini ametenda kosa ndipo tukazaliwa. Kwa hiyo automatic tuna DNA ya kwake, genetics za kwake. Sisi tulivyo hapa, bila neema ya Kristo Yesu hakuna anayestahili kuingia mbinguni hata huyu. Isaya akieleza uzito huu anasema, mwenye dhambi ajapofadhiliwa akapelekwa katika nchi ya uzuri, hata huko atatenda dhambi. Pastor Leta anaijua hii vizuri sana. Yaani usipobadilishwa hapo ulipo ukapelekwa mbinguni, dhahabu ziko kule, utachimba tu, maana barabara ni dhahabu. Utawashangaa watu wa mbinguni ambao badala ya lami wanatumia nini? Sasa hawa jamaa hivi wanajua thamani yake. Tena itokee unatokea Nyamongo, kwa hiyo unajua dhahabu vizuri. Usema hawa mimi siwaelewi hawa. Kwa inabidi ubadilishwe kwanza. Kwa hiyo tunatenda, yani sisi ni wa dhambi. Sikia vizuri sentensi hii. Sisi ni wa dhambi sio kwa vile tumetenda dhambi, ila kwa vile tumezaliwa na hali ya dhambi. Haleluya. Yaani hata kama ufanyeje, hebu sikia hii sentensi hapa, nadhani inaweza kukusaidia kupata picha zaidi ya hapo anapodadavua vizuri huyu mama yetu hapa katika maandishi yake haya. Nasoma ukurasa wa 12, wale ambao mna kitabu hiki ukurasa wa 12, sikiliza maneno haya. Anasema sisi wenyewe kwa nguvu zetu hatuwezi kujiokoa katika shimo la uovu ambamo tumeanguka. Mioyo yetu ni miovu, nasi hatuwezi kuigeuza. Umekuona ile tabia mtu anakuambia kuna dhambi fulani nimeitubia. Na nakwambia Mungu angekuwa na mihemko tungeshachomwa wote hapa. Maana ile saa ukitubu unavyoongea mtakatifu kama wewe mwenye uchungu na machozi juu, mpaka unaambia Mungu sirudii tena, ili ujue ni mihemko. Wiki ya kwanza uko imara ngangari, utajikaza wiki ya kwanza, ya pili mihemko ikiisha umerudi pale pale tena. Hatuwezi kujigeuza wenyewe. Sikiliza maneno haya, anasema ni nani awezaye kutoa kitu kilicho safi kitoke katika kichafu? Hapana awezaye. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Yaani hapo ukaambiwa sasa hivi yeye, ili uingie mbinguni lazima utii amri 10. Utajikuta umeshika 9, umekosa, na akosaye moja anaandikiwa. Utajikaza kabisa, kazana kabisa. Hii kanuni ya kimbingu saa nyingine ukitazama kama inakatisha tamaa. Eti kuna mtu kakazana kabisa ameshika amri 9, mbele za Mungu anaandikiwa. Alafu kuna lijamaa limeishi maisha maovu, limevunja zote 10 na lenyewe limeandikiwa. Ah, Mungu huna huruma kidogo, nimejikaza baba. Anakuambia wote ni zero. Standard ya mbinguni ni ya juu kabisa. Sikiliza maneno haya, anasema hey, sikiliza hii. Sikiliza hii vizuri. Narudia tena, sikiliza hii vizuri. Elimu, ustaarabu, kujitawala nia, kujibidisha, hivi vyote vina mahali pake katika maendeleo ya mtu, lakini katika hali hii ya uovu haifai chochote. Nimeweka hapa. Unaweza ukawa umesoma, unaweza ukawa una nidhamu, discipline nzuri kabisa, safi kabisa, watu wakikuona nje ni mtakatifu kweli kweli, lakini anasema haitakusaidia kupata wokovu, havisaidii chochote hivi. Sasa ni kwa nini? Ni kwa sababu hali yetu ya uovu iko ndani. Narudia hili neno, maana kama kuna dhambi ambayo tukisema fulani ametenda dhambi kubwa ni zinaa, ila kuna hivi vingine vidogo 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 huwa watu hawasemi. Sasa sikiliza nikwambie, kuna mtu hazini kabisa, sio kwa sababu ni mtakatifu, ni kwa sababu hana hela. Watu wanasema hela zinaharibu watu. Hela haziharibu watu, ila zinafunua. Tunamjua tu alikuwaje. Kuna mtu hanywi pombe kwa sababu dokta ameshamwambia ini lako ukiendelea na hii tabia. Japo kuna viumbe wagumu hii dunia, anaambiwa kabisa na dokta pombe inaharibu ini, anakuambia ah, kwani huko mbinguni anauzwa? Kwa hiyo Unaweza kuwa na discipline ya nje. Ndio sababu kuna watu ni watu wa dini lakini sio watu wa kiroho. Dini itakufundisha nidhamu, kwa nje utaonekana uko vizuri kabisa, lakini ndani hakuna badiliko. Na katika ulimwengu wa kiroho hutakuwa na mamlaka, kwa sababu rohoni hujabadilishwa, nje unaonekana uko vizuri. Ndio sababu wote mlioko hapa mnaonisikiliza, ukihitaji uingie mbinguni ni lazima umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwanza. Vingine vitafuata baada ya hapo. Hiyo hali tuliyopewa hiyo tumeirithi kwa Adamu. Ili uweze kubadilika ni lazima urithi kitu cha pili. Mungu atusaidie sana hapa. Wagiriki wana maneno mawili ambayo kwetu tumeyatafsiri, tumejaribu kuyatafsiri tukasema uzima, uzima wa milele. Wana maneno mawili makuu, yote yanamaanisha uhai. Neno la kwanza ni neno bios. Bios ni uhai. Ndiyo maana tuna neno biology. Neno biology ni walitoa kwenye neno bios. Biology kwa sisi ambao form 1 tulikuwa tunakariri. Wewe acha ile miaka ni migumu kabisa ile. Uko na kanani kako kadogo tu unatembea, what is biology? Biology is the study of living things. Alafu kuna saa vinachanganya kichwani. Biology, living things is study. Hapana. Unarudi tena kwenye mstari hivyo hivyo. Hiyo ndio bios. Wana neno la pili linaitwa zoe. Zoe pia inamaanisha uhai, lakini bios inamaanisha uhai ambao unaweza kupotea. Zoe inamaanisha uhai ambao hata ufanyeje huwezi kuupoteza. Haleluya. Waswahili walivyoona neno zoe wakasema ili tuiteje? Wakaita neno uzima wa milele. Lakini bado hatujafikia ule uzito ili neno jinsi lilivyo. Sasa sikia hii vizuri. Tunapoitwa warithi wa agano, maana yake ni nini? Adamu baba yetu kwa asili alikuwa na uzima wa milele, alikuwa na zoe. Alipomkubali shetani, zoe ikatoka, akabaki na bios. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa hapa sasa. Kwa hiyo watoto wake wote tukizaliwa tunarithi bios. Tuliporithi bios ambayo ndio biology, inabidi aje Yesu Kristo mwenye zoe. Haleluya. Na yeye inabidi atupatie zoe. Ili tupate zoe inatubidi tushike amri 10 bila kuvunja hata tena, iwe ni kutoka wapi? Kila tulipopimwa kwenye hicho kipimo tulikwama. Ndio maana akaja siku moja anakutana na Mafarisayo wanajidai wameshika dini kweli kweli, kama baadhi yetu hapa wanajidai wameshika dini kweli kweli. Yesu akaja akamwambia, watu wa kale wamesema usizini, bali mimi nawaambia amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Watu wa kale wamesema usiue, bali mimi nawaambia anayemwonea hasira ndugu yake ni muuaji. Niambieni kwa kigezo hicho hapa nani anaingia mbinguni hapa? Ndio maana ndugu zetu Waislamu wao wakahitimisha walivyomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye hakuwa na tabia za hasira, mpole, utamchokoza ametulia, wakasema alitolewa nyongo. Maana haiwezekani mtu akawa hivi alafu unamchokoza namna ametulia kabisa. Huyu nyongo imetoka huyu. Niwaambieni katika Biblia yote hakuna mwanadamu aliyeshika amri za Mungu bila kuvunja hata moja isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Ukimchunguza kote, kuna siku akamsingizia amevunja Sabato, akakataa. Akamwambia nipeni ushahidi, wakakosa ushahidi. Wakatafuta makosa mengi, yote ikashindikana. Ndipo Yesu Kristo anapokuja kwetu anaitwa Adamu wa pili. Anaitwa Adamu wa ngapi? Wa pili. Adamu wa kwanza anatuingiza kwenye moto, Adamu wa pili anatupatia uzima wa milele. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na zoe. Haleluya.
Kwa hapo ulipokisema tu ninamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninakubali kupitia Adamu ninapotea, kupitia Yesu Kristo ninaokolewa. Ukiamini hilo ni less than a second, chini ya sekunde moja umehama mautini, umeingia uzimani. Pop! Haleluya! Moja kwa moja. Akiwa msalabani pale ametundikwa, mikono yake iko hivi, iko kule, wamepiga misumari katika miguu yake. Hapa kuna mwizi, hapa kuna mwizi. Dhambi za kwako na dhambi za kwangu zote zikawekwa juu yake, dhambi za ulimwengu wote zikawekwa juu. Nataka upate picha ifuatayo. Ili swali langu si la kifarisayo, ni la kufundishia. Wangapi wamewahi kupata uzoefu wa maumivu ya dhambi? Yaani ukitenda dhambi unasikia ile hatia, hasa baada ya kumpokea Yesu. Nyosha mkono, umesema nasikia ile maumivu kabisa. Nyosha mkono wako tu vizuri, na maana tu ya kufundishia. Asante sana. Kama dhambi zako hizo zimekupa maumivu hayo, ukaumia kwa sababu ya dhambi. Mwingine anakosa usingizi. Mmoja alipata msongo wa mawazo mpaka ananiambia, Pastor, ninajuaje kwamba Mungu amenisamehe? Nikamuuliza, unatakaje? Nataka unieleweshe mchungaji. Nikamuuliza, dhambi gani hiyo ambayo unasema? Asema ni kubwa hata haifai kukuambia. Nikamwambia, na mimi usiniambie. Swali langu ni hili, ulitubu? Anasema ndio. Ulimwambia akusamehe? Ndio. Shida iko wapi? Sijui kama amenisamehe au vipi. Unatakaje? Mwisho nikamwambia, ikatokea unatubu dhambi usikie sauti kutoka darini sema, ewe mwanangu, mwanangu. Sio yeye huyo, sio, hapana. Kazi yako ni kuamini kwamba umesamehewa. Kwa akiwa msalabani akazibeba zote. Kuna sentensi moja iko pale wakati anapokufa, unatakiwa uizingatie, usikimbie haraka sana. Neno moja alisema imekwisha. Neno imekwisha ni terminology ya kibiashara na ya kimahakama. Bado. Unaposoma Biblia lazima ujue kuna misamiati. Mnakumbuka hapa niliwaambieni kwamba katika utawala wa kifalme kuna neno bwana, tuko sawa sawa? Lakini kwenye demokrasi tuna rais, tuna waziri mkuu. Unaposikia neno imekwisha, ilikuwa ni neno ambalo lilitumika kwenye mahakama za Kirumi, lilitumika kwenye biashara, hasa wakinunua bidhaa wafanyabiashara katika serikali ya Kirumi walikuwa wanatumia lugha ya Kiyunani kama lugha ya mawasiliano. Kwa hiyo ukienda ukimlipa mtu deni, ukalipia bidhaa ikaisha kabisa, kuna karatasi ulikuwa unapewa. Ile karatasi ukipewa, unaenda kwa mtu anayehakiki kwamba kweli umelipa, anahesabu bidhaa zote, anahesabu pesa zote. Akiridhika kwamba hakuna njama kati ya wewe na keshia, anagonga muhuri pap, umeandikwa imekwisha. Lugha ya Kiswahili neno imekwisha bado halina uzito wake. Neno la Kiyunani ambalo lingechukuliwa hapo, kama tungeendelea kuweka vizuri, tungetumia neno la Kiingereza full paid, imelipwa yote. Yesu aliposema imekwisha, alikuwa anasema deni la hawa watu limelipwa namna gani? Hawadaiwi chochote. Ndipo anaulizwa, ili lilipwe lote ni lazima uwakabidhi zoe, wao wakupe bios, ndipo tutajua limelipwa lote. Uki-exchange, ukibadilishana nao ukawapa zoe, ndipo muhuri unashuka. Akakubali, akasema kwa jinsi ninavyowapenda niko tayari ku-exchange. Ndipo Biblia inasema akatamka maneno haya, mikononi mwako naiweka roho yangu. Biblia inasema akainamisha kichwa chake akaisalimu roho yake. Maana yake ni nini? Yesu alipovuta pumzi ya mwisho msalabani, alipofanya tu, Zoe ikatoka pap. Relax. Una habari wakati anakata roho palitokea tetemeko? Naongea na watu wana binadamu. Unajua palitokea tetemeko? Unajua pazia la hekalu lilipasuka? Unajua kuna tukio la pili, kuna makaburi yalipasuka watu wakatoka. Hiyo ndio nguvu ya Zoe. Ile tu amefanya tu, kuna jamaa kule kaburini Zoe ikawapata, wakatoka. Uombe Mungu isitokee kwamba pale kwenye jiko lako unakopikia ilikuwa ni kaburi. Unashangaa pa ndume inatoka na kwambia si habari za leo, nini kimetokea mbona? Haleluya. Kuanzia sasa wewe uliompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndani yako kuna Zoe. Iko ndani yako hivi tunavyoongea. Mtume anaandika anasema, mnao uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la Mwana wa Mungu. Uzima wa milele uko ndani yako. Sasa ukiwa ndani yangu inakuwaje? Laana za mababu zote nazipeleka msalabani. Sikia, ninakubali kabisa kuna vitu vinatufuata. Jana nimesema na nikanukuu kabisa na kitabu hapa cha Mind, Character and Personality. Nakubali kabisa, msidanganywe na mambo yafuatayo, kwamba ukiwa na laana za kurithi, matokeo yake, nitumie neno matokeo ya laana za kurithi, usidanganywe ya kwamba ni lazima uende kwa mchungaji, ni lazima utoe aina fulani ya sadaka ndipo ujitoe kwenye maagano ya mababu. Sio kweli. Ukisimama kwa imani unajitoa. Kuna zoea iko ndani yako. Msiwe tegemezi kiroho. Kuna nguvu ya kimungu iko ndani yako. Sichoki kutoa kisa cha huyu mwinjilisti wa Kiadventista Msabato. Kwao walikuwa wanafanya ibada za mizimu. Babu alikuwa ni mganga mwaguzi mkubwa kabisa. Baba akaja akawa ni mwaguzi mkubwa kabisa. Yeye ndiye ambaye alikuwa anaenda vile vikuku anachinja. Akasikia habari za Injili, akampokea Yesu Kristo. Tukambatiza huyu bwana. Amekuja na moyo wa kuhubiri Injili. Lakini kila kihubiri kuna vikwazo na vikuta. Mnakumbuka Israeli alivyotoka Misri, Farao alifanya nini? Aliendelea kumfuatilia. Huyu bwana amehangaika, maombi yanafanyika, maombi yanafanyika, akiinuka anakwenda anafanya kazi vizuri. Akitoka hapo kuna pigo linampiga, huduma inadidimia mpaka chini kabisa. Anakuja anainuka tena, uchumi unampiga, baadaye anainuka tena. Siku moja baba yake akamwambia, hutakaa ufanikiwe mpaka urudi kwenye mizimu yetu, umeleta kitu kipya. Maombi yalifanyika yakafanyika, kila maombi yalifanyika, anainuka anaanguka. Siku ya mwisho ili afunguliwe, mimi nilikuwa nachunga hapa Manzese wakati huo, naishi Segerea. Saa 7 usiku nilikuwa natakiwa niamke, nilikuwa na appointment na mtu ambaye kule kwao ndio masaa ya kupiga simu. Nikawasha simu saa 7, yule jamaa anapiga. Sasa naona sasa simu kama zinagongana, kuna ile ya Marekani alafu kuna hii ya Mlimba. Ingekuwa wewe unapokea ipi? Nikampokelea mwinjilisti, tap. Nikamwambia subiri kidogo, kuna mtu namalizana naye na kurudia. Lakini nilipopokea ile simu kusikia anavyoongea, ni mtu kama yuko kwenye pambano fulani. Nikamaliza na huyu, nikamrudia mtu wa Mungu. Kumrudia akaniambia, Pastor, niko hapa kanisani usiku, nimeamua kukesha. Haya mambo yamenisumbua sana, mambo yameharibika. Mtoto wake pia alipata changamoto. Baba amenihakikishia kwamba sitofanikiwa mpaka nirudi kwenye zile tunguli. Na ni kweli hapa ninavyoongea na wewe mtu wa Mungu, miguu ni mizito, inauma. Alikuwa amevimba mpaka na miguu kabisa. Anasema nimepima hospitalini, hakuna ugonjwa wowote. Na mzee ameniambia nisiporudi nitakufa. Pastor, naomba uniombee kwenye simu. Nikamwambia mtumishi, umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Umehubiri Injili. Umeombea watu wamefunguliwa. Leo imani yako imeenda wapi? Anaambia pastor, ni magumu haya. Nikamwambia sasa nina habari mbaya leo, sikuombei.
Mpaka nataka kulia. Pastor, mtu wa Mungu, nikamwambia sikuombei. Nitakulemaza. Pambana. Mimi na wewe tutaongea asubuhi. Pastor, sema neno moja. Nikamwambia hakuna. Nakata simu na nazima. Nikakata na nikazima, nikalala kwa amani kabisa. Asubuhi saa 3 hivi ndume inapiga. Bwana vipi? Anasema niko hapa namshangilia Bwana. Nikamwambia nipe habari njema, nini kimetokea? Anasema nimeng'ang'ana kwenye madhabahu. Nikamwambia Mungu, Mungu naye anaambiwa vitu vingi jamani. Sasa nikamwambia Mungu, hata Pastor Mmbaga amenitelekeza baba. Sawa tu utelekezwe tu. Na mimi nakwambia hivi, kuna siku utajua umuhimu wa Mungu, siku ambapo kila unachokitegemea hakipo. Hapo ndipo utajua Mungu ndiye yote katika yote. Nikamwambia nisimulie, nataka kutumia kisa chako nikafundishe watu, nisimulie nini kimetokea. Anasema ulivyozima ile simu nilipiga nikakuta mteja hapatikani. Kwa hiyo nikang'ang'ana na Bwana, nikang'ang'ana. Anasema ninachokumbuka, nilisikia kizunguzungu kizito nikapoteza fahamu. Anasema kilichoniamsha ni ubaridi wa saa 11 asubuhi. Baada ya hapo anasema miguu imesinyaa. Haleluya. Anasema na sasa naomba tu unishauri jambo moja. Nikamwambia jambo gani? Niende kwa baba au nifanyeje? Nikamwambia lengo lako ni nini? Sasa nataka nikamwonyeshe miguu ilivyosinyaa. Nikamwambia muulize Roho Mtakatifu kwanza. Sikiliza watoto wa Mungu mlioko hapa. Shetani asije akakuonyesha ukubwa wa tatizo ukasahau ukubwa wa Mungu wako. Hata kidogo, sije kukubali hicho kitu. Shetani ana tabia kuonyesha kama vile yeye ana nguvu sana. Ni kama ile story tuliyosoma zamani darasa la pili. Story ya sisimizi shujaa, sisimizi. Sisimizi shujaa. Eti sisimizi ana ushujaa. Lakini yuko ndani ya pango anatisha kabisa. Wanyama wakijaribu kuingia wanasikia anasema msiingie hapo. Alafu wanauliza ni nani yuko ndani? Anasema ni mimi sisimizi shujaa. Naweza kumsagasaga tembo kwa kidole changu. Anasema huyo hapana, ise tuondoke hapo. Wanaondoka. Wanaondoka. Aliyewaokoa siku zote kwenye hadithi za Kiafrika, anayeokoa siku zote ni sungura. Sijawahi kuona anayeokoa akiwa mwingine kando ya sungura. Wanasema sungura ndio akaja akauliza kwani ni nini? Anasema sisimizi shujaa. Sisimizi mnamjua. Niwaambie ni shetani anaweza kunguruma ukadhani amekuweza, lakini kwambie ndani yako kuna uzima wa milele. Simama napokusomea maandiko haya yaliyosalia. Sikiliza. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. 14. 14. Nimesema 10 na ngapi? Ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. 15. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno. Basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahim na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye, hailitangui hata kuibadilisha ile ahadi. Tunasimama mbele za Mungu kwa haki ya Kristo peke yake. Unadai ahadi kwa haki ya Kristo peke yake. Kwa hiyo iwe unabeba mikosi gani, usiibebe tena, ipeleke msalabani. Msalabani pa Mwokozi. Hapo niliomba upozi, alinikomboa kwa damu, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Kwa ajabu ninaokoka, kwa ajabu ninaokoka. Yesu anakaa moyoni.
Yesu anakaa moyoni.
Mtini alinifilia,
Mtini alinifilia, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe, alinikomboa kwa damu,
Yesu
na asifiwe.
Tunapoingia kwenye maombi sasa, tafakari maneno ya Ellen White kwenye kitabu kinaitwa Education, ukurasa wa 256, paragrafu ya kwanza, anasema, naomba nisome kwa lugha ya mkoloni alafu nitajitahidi kuibadilisha. These things were not written merely that we might read and wonder, but that the same faith which wrought in God's servant of old might work in us. Haya mambo hayakuandikwa ili tu tuanze kuyasoma na kushangaa, lakini kwamba imani ile ile ambayo ilikuwa ndani ya watumishi wa Mungu wa kale ifanye kazi ndani yetu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Imani ile ifanye kazi ndani yetu. Mimi sijui unapitia uzoefu gani, lakini imani hii ifanye kazi ndani yako. Unajiona ni mwenye dhambi aliyepitiliza, unajiona hufai hata kusogea mbele za Kristo. Mkumbuke Paulo alikuwa muuaji, lakini akaishia kuwa mhubiri wa Injili. Unajiona kwamba wewe una dhambi kupitiliza kiasi kwamba unaogopa hata kufanya maombi. Mkumbuke Maria Magdalena alikuwa ni kahaba ambaye alikuwa anajiuza na anafahamika, lakini katika walioshuhudia ufufuo wa Yesu wanawake alikuwa ni mmojawapo. Huyu ndiye Mungu anayebadilisha maisha. Mungu atusaidie sana. Inawezekana huko katikati yetu unasema, mchungaji, nahitaji kumpokea Yesu kwa njia ya ubatizo. Nyosha mkono wako mahali ulipo, popote ulipo. Hata kama ulinyosha jana na leo tena, nyosha mkono wako mahali ulipo. Nina maombi maalum kwa ajili yako. Asante sana. Mungu awabariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki dada yangu. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Nyosha mkono wako. Mungu akubariki sana. Nyosha mkono mahali ulipo. Nyosha mkono. Asante sana. Mungu akubariki sana. Nyosha mkono. Fumba macho, fumba macho, fumba macho. Endelea kunyosha mkono wako. Endelea kunyosha mkono wako. Kila ambaye anasema nahitaji kubatizwa na mimi, tunabatiza siku ya Ijumaa. Unasema na mimi nahitaji kubatizwa. Haijalishi maisha yako yalikuwaje, unaamua kurudi ili upate uzima wa milele. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya hawa walionyosha mikono yao. Mikono hii kila siku itanyooshwa na ikutane na mkono wako usioonekana. Tuna wale ambao wanafuatilia kwa njia ya television, nao wanahitaji pia kubatizwa. Kule walipo, Baba, ukawabariki, nao ukawaguse kwa mkono wako, wasikate tamaa, waendelee kusonga mbele. Shusha mkono wako. Mfalme wa amani, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako walioko hapa. Inawezekana uko hapa ukiwa umefumba macho yako Na mwingine anafuatilia kwa njia ya television. Kuna maneno ulitamkiwa ya laana na watu, hata na wazazi, lakini wakati mwingine ukiangalia katika familia yenu kana kwamba kuna vitu vinafuatilia. Usiwe na wasiwasi, vipeleke msalabani. Wakati tumefumba macho na kupa dakika moja mbili, omba, mwambie Mungu ile shida yako. Endelea kuomba. Kama Mungu anakugusa kuombea watoto wako, kwa wale ambao mna watoto, wajukuu zako, omba. Unaguswa kumwombea ndugu yako, unamwona anapitia uzoefu mgumu. Kristo alitukomboa katika laana. Damu ya Yesu ya thamani huniokoa makosani, huniendesha wokovuni, huniendesha wokovuni, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Wakati mziki wa ala ukiendelea kupiga wimbo huo huo, tumia dakika moja kumshukuru Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo aliyekuja kufa kwa ajili yetu ili tupate wokovu. Na sio wokovu tu, tunarithi ile ahadi. Kwenye kurithi ahadi tunapewa baraka za mwilini na baraka za rohoni. Mshukuru Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba tuitwe watoto wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Chorus tuimbe wote. Na asifiwe, na asifiwe, Yesu na asifiwe. Baba, nyimbo tulizoimba zikawe ni ombi, maneno tuliyotamka yakawe ni ombi, sifa tulizotamka zikawe ni manukato mazuri mbele ya kiti cha enzi. Asante kwa damu ya Yesu. Kila mmoja akapokea ahadi, na moja ya ahadi tunayoiomba ni maisha yaliyobadilishwa, ushindi wa dhambi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana wabariki.